Sikutegemea kupata swali hilo.
Ndio.
Unajua vitu vyetu vya Yanga sisi nataka uvizungumze vikiwa viko correct.
Ah, okay.
Huwezi kuzungumza kwa kudhani, ila mpaka sasa hivi mkoa wa Mbeya una matawi yaliyokidhi vigezo kwa ajili ya kwenda mkutano mkuu yako 10.
Ndio. Matawi 10.
Yako 10. Inashika namba 2, Dar es Salaam yako 15.
Okay.
Unaona Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Lakini mashine ikija, mashine inaingia kesho tarehe 20. Ina maana na matawi mengine zaidi ya 10 yana hela tayari yanasubiri kuwapa Yanga, unaona eh?
Okay.
Kwa hiyo ikija mashine nafikiri ndani ya siku mbili tatu hizi naweza nikaongoza, lakini najua Dar es Salaam watanipita kufuatana na ukubwa wa mkoa wao Na idadi ya watu na klabu iko pale pale.
Kabisa, na idadi ya watu.
Kwa hiyo tarehe 20 kesho mashine inakuja.
Okay.
Tarehe 21 mashine itakuwa Mantanji.
Ndio. Mantanji tarehe 21.
Itakuwa Mantanji.
Msikilizaji, noti hizo. Namna ambavyo mashine inaenda. Kwa hiyo tarehe 20 kesho Mbeya.
Tarehe 20 itaingia Mbeya mjini.
Itaingia Mbeya mjini. Tarehe 21 Mantanji, okay.
itakuwa Mantanji. Uyole kule.
Ndio.
Kwa hiyo majirani wote wa Uyole wanakaribishwa pale kuja kukata kadi.
Okay.
Kwa sababu tawi la Mantanji na wanachama zaidi ya 100 na hela tayari. Tunakwenda kuwakatia wale, lakini haikatazi mtu mwingine kuja kukata kadi yake au kuuisha pale.
Sawa sawa.
Tarehe 22 mashine itakuwa Mbugani Chunya.
Mbugani Chunya tarehe 22.
Kwa hiyo majirani wote wa Chunya mnakaribishwa kukata kadi pale Mbugani.
Okay.
Tarehe 23 mashine itakuwa Mlimanjiwa Chunya.
Chunya nayo hiyo pia.
Itakuwa pale Mlimanjiwa. Tarehe 24 mashine itakuwa Mbeya mjini.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo watu wa Mbeya wote wenye matatizo ya kadi ya nini tukutane tarehe 24.
Okay.
Tarehe 25, 26 na 27 mashine itakuwa wilaya ya Rungwe.
Okay.
Maana wana watu wengi, kwa hiyo tumewapa siku tatu, afu wako mbalimbali.
Kwa maeneo ya Tukuyu, Busokelo,
Wote Busokelo, wote tutakwenda mpaka Busokelo.
Okay. Makaleli.
Makaleli kwa Kandete tutapanda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya mashine. Kwa hiyo nawaomba majirani Mlimanjiwa na Mlimanjiwa waje kuja kukata kadi pale. Timu ya Yanga ikitoka makao makuu itakuweko pale kwa ajili ya kukata kadi.
Sawa. Bwana, tutarudi mwishoni kwenye.